Bwana, karibu katika YouTube ya Mangalatv. Sisi kazi yetu ni kufanya wewe ufurahi na uenjoy soka. Leo tuna mgeni ambaye tumekwenda kumtembelea, mdada mlimbwende kwelikweli, mdada ambaye Mwenyezi Mungu amemjalia kama unavyomuona kwenye kamera akiwa amependeza kwelikweli, akiwa amevalia gauni lake la njano. Huyu ni shabiki kindakindaki wa klabu ya Young African. Leo ana mengi ya kutueleza, ana vingi vya kutuambia. Ikiwa dirisha kubwa la usajili limeshafunguliwa, wachezaji wakiwa wana sign out, kwa maana kila mchezaji akiwa anavunja mkataba kwa mwingine. So cha msingi ambacho leo sisi tunacho, yeye moja kwa moja atakwenda kutuambia nini ambacho anakiwaza ama anakifikiria. Kwa haraka haraka, yeye ametuambia anampenda Aziz Ki, tena anampenda kwelikweli kutoka moyoni. So amesikia Stephane Aziz Ki anahitaji kuondoka, lengo ni kumfanya abaki katika viunga vya Jangwani. Mimi sipo, ugomvi wa Hamisa Mobetto na Marai, mimi sipo. Karibu kuambia Watanzania nini wewe ambacho unachokifikiria na kwa sababu zipi mchezaji wa Burkina Faso Stephane Aziz Ki atakiwi kuondoka katika viunga vya Jangwani.
Kwanza niliposikia kikweli nilisikitika sana. Kiangalia ninampenda Aziz Ki sio kidogo sana. Kwani natamani sana yani angeendelea kubaki Yanga.
Okay, Aziz Ki anakusikia na kutazama hii clip. Wito gani ambao wewe unamwambia ama kitu gani haswa, chachu gani unayompa ili yeye abaki kusalia katika viunga vya Tanzania, kwa maana kwamba muda huu tunavyoongea Aziz Ki anaitazama hii video?
Basi kama anaitazama Aziz Ki ajue kwamba mimi nampenda sana, na kama inawezekana basi abaki, mimi naweza kufanya chochote kile kwa ajili yake ili aweze kubaki.
Okay, sisi tunaweza kwenda kumpa hizi taarifa na pia yeye anaiangalia hii video. Wewe unahisi Aziz Ki akibaki Tanzania kweli? Kweli?
Ndiyo kweli nitampa anachokitaka.
Kwa hiyo wewe unashabikia Yanga vizuri tu?
Nashabikia Yanga.
Ukiachana na Aziz Ki, kuna mchezaji mwingine yoyote wa Yanga ambaye unamfahamu?
Ndiyo wapo, lakini Aziz Ki kwa kweli ndo naimuelewa.
Mchezaji gani wa Yanga ambaye unamjua? Kwa hiyo Aziz Ki amekudatisha kweli kweli?
Aziz Ki peke yake kwa kweli, yani yeye ndo namuona mwanaume kuliko wengine pale.
Okay, ikitokea sasa amesema sawa, mimi nimekubali nitabaki Tanzania katika klabu ya Young African, safari ya Burkina Faso uko tayari kuondoka naye?
Naachaje jamani, fursa kama hiyo ndo naitaka.
Aziz Ki, kama unaitazama hii video, mdada anasema fursa kama hiyo ndiyo anayoitaka. Mimi niseme tu huyo ni mdada mlimbwende kwelikweli. Yeye anasema yuko tayari kufanya lolote kuhakikisha Aziz Ki anabaki Tanzania. Neno lako la mwisho, unamwambia nini Aziz Ki kwa muda huu?
Kama ataiona Aziz Ki basi aweze kubaki kwa ajili yangu, hata kwa watu, kwa mashabiki wa Yanga pia.
Maana yake asivunje mkataba na Yanga, aendelee kusalia katika viunga vya Jangwani.
Ndiyo, asivunje mkataba, tunampenda bado.
Mbona kama unataka kumpiga pesa mtoto wa watu?
Hapana, hapa ni upendo tu, hakuna mambo ya pesa pesa, nataka mapenzi tu.
Watoto wa Tanzania ni wajanja wajanja.
Hapana, mi kweli ninampenda kweli.